Hebu kunja ngumi yako ya mkono wa kushoto, halafu jipige kifuani mara tatu huku ukisema maneno haya. Naishi kwenye nchi yenye uchumi wa kati. Halafu anza kutembea kama una majipu kwenye makwapa au jogoo la Singida lililoshiba mtamaza wa Dodoma. Lakini nakukumbusha, uchumi wa kati hautaki ombaomba. Uchumi wa kati na uvivu ni chui na paka. Kama bado ni mzee wa kitonga, ganda la ndizi lazima utaliwa kichwa. Nimesema utaliwa kichwa kama wajumbe walivyowala vichwa kina Fudenge. Sikiliza nikwambie. Kama huwezi kujifikiria mwenyewe, hakuna mtu atakayekaa na kukufikiria kwa niaba yako. Atangazaye mirimo si mwana, mwana ni ruwari. Ukiendelea kubweteka na urithi wa nyumba ya baba yako, kenge mkeni mito mingi, wa kule ubaruku mbarali, utaliwa kichwa faster na maisha yako ya duai. Darasani huingii, husomi, unasubiri siku za mitihani uingie na bunduki zako au kupiga chabu kwa wenzio. Sasa nakwambia kabla mwaka huu kuisha lazima walimu watakula kichwa. Acha uvivu mzee. Umeajiriwa kupiga kazi, sio kushinda Instagram na WhatsApp kupiga umbea. Bosi akikula kichwa hakuna wako kubembeleza. Maisha sio bandu bandu limalizalo gogo. Maisha ni sawa na chui, ukitaka kuwahi viwanja vya mbinguni, nenda kamkumbatie. Maisha ni sawa na donda ndugu, hayana dawa. Maisha ni bwana msasi kamwe, hajawahi kuogopa mwiba. Maisha ni sawa na jini likujualo linakutafuna bila kukumaliza. Maisha ni kama mpemba, akipata gogo hajisaidii chini. Kwenye dunia hii yenye Bernard Morrison, anatembea juu ya mipira, ukitaka lako halishindikani. Usituletee stori za mwiba yai leo, kesho ataiba ng'ombe. Utaliwa kichwa na wajumbe. Hapa duniani usiende mbili bwana mdogo. Utakuja ujikwae bure kesho ushindwe kuvaa viatu kwa sababu mwenye pupa hajawahi kula tamu. Fuata utaratibu. Punguza tamaa, ukiona unapambana na hufanikiwi, amini majira yako bado. Usiwe kama dada zetu wa Tandahimba. Wakikuta pesa kwenye mifuko ya suruali ya waume zao, wanachukua kimya kimya. Lakini wakikuta kondomu bwana we, wanapiga kelele mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa atasikia. Maisha yana vipindi vyake. Kuna wakati unapaswa kuyafuata yanavyotaka na wakati mwingine ya kufuata unavyotaka. Sikia hii. Kuna siku moja jambazi aliingia kanisani mkononi na mtutu mmoja bunduki amazing sana. Mashine moja kali sana na ya kizazi yani AK-47. Ni zile bunduki za kivita, ikipigwa kimara mpaka Buza kwa Mpalange kwa kina Ujugu pale. Watasikia. Baada ya kuingia kanisani akiwa ameuelekeza mtoto wake juu akauliza, "Nani mtoto wa Mungu hapa?" Kanisa lote kimya. Akauliza kwa mara ya pili, "Nasema nani mtoto wa Mungu hapa?" Ukimya ukongezeka zaidi. Baadhi ya waumini hata pumzi waliona kama zitajibu swali. Wakajibana na kupumua. Jambazi akapiga risasi mbili juu, pwa, alafu akauliza tena, kwa mara ya mwisho, "Nani mtoto wa Mungu hapa?" Baadhi ya waumini wakaona isiwe tabu. Wakapaza sauti kwa pamoja na kusema, "Ni mchungaji, huwa kila siku anasema yeye ni mtoto wa Mungu." Mchungaji naye akaona hii ishakuwa noma. Nikilegea hapa naliwa kichwa. Kwa upole na unyenyekevu kama anaomba kura kwa wajumbe akasimama kisha akasema, "Mbona mnanisaliti wapendwa? Nyie wote mnajua kama mimi ni mtoto wa mzee Tete Kuanga, tena wa Mdigo wa Kihonda kule Morogoro. Ninahusianaje na huyo Mungu jamani?" Sikiliza wewe, lazima ujue kutofautisha kati ya msalaba na jumlisha. Hata Yesu wale majamaa walipomtega kuhusu kodi akawaambia, ya Kaisari pelekeni nyumbani kwake, na ya Mungu pelekeni madhabahuni. Alichofanya mchungaji hapa ni kuthibitisha kuwa Mungu alivyotupa akili alitupa na uwezo wa kuamua mambo yetu yote wenyewe kwa kuchagua na kulingana na mazingira. Mungu amekupa akili uzitumie, sio sababu yeye yupo basi unashindwa kujitetea hata kwa kutumia mdomo kama alivyofanya mchungaji. Utaliwa kichwa. Kazi hufanye kwa sababu umeokoka na Mungu yupo.
Kama una kipaji cha kuimba, imba sana ndugu yangu, upige pesa. Kama unasoma, piga shule. Ulimwengu utaliwa kichwa. Halafu usisingizie malekcha wanazingua wakati GPA haisomi, una sapu nyingi kama utitiri kwenye kichwa cha kuku. Jisaidie ili usaidiwe. Wewe kazi hufanyi. Kushinda kwako kanisani na msikitini hakukuletei hata fungu moja la mchicha. Mpendwa, mvivu utaliwa kichwa. Shauri yako. Chochote ambacho akili ya binadamu inafikiria, inaweza kuumba pia. Maana yake kama unaweza kuliota, unaweza pia kulifanikisha. Ndoto zako zote zinaweza kutokea kuwa vitu halisi kama iwapo tu una ujasiri wa kuzifuata. Nenda kamsome Napoleon Hill. Kufahamu peke yake haitoshi, lazima uwe kimatendo. Kutamani peke yake haitoshi, ni lazima ufanye jambo. Unapokaa bila kufanya kitu sio tu utaliwa kichwa, lakini unatengeneza hofu ya maisha yako. Muda wako ni mdogo sana hapa duniani. Usiupoteze kwa kuishi maisha mtu mwingine mwanawani. Utaliwa kichwa na kupigwa spana. Mambo mazuri huja kwa watu wanaosubiri, lakini mambo bora hutokea kwa wale wanaondoka na kwenda kuyafuata. Fursa haziji tu kama bakuli la supu kwa mama jaza au mama ntilie bwana. Amka, umiza kichwa na uzifuate. Usipoyala maisha, maisha yatakutafuna. Shauri zako. Mwandaji ni Noel Nguzo. Mimi naitwa Ananias Edgar.